Moja katika tabia ambayo Muislamu anatakiwa kujipamba nayo ni ataghaful, kupotezea baadhi ya mambo. Na lau kama hatojipamba na tabia hii, basi ataishi katika maisha magumu mno. Ndo anasema mmoja katika wenye hekima, laula taghaful an ashyai na'rifuha ma taba aishun wala damat mawaddatu. Lau kama sikupotezea katika mambo ambayo tunayajua, basi maisha yasingelikuwa mazuri na mapenzi baina yetu na ndugu zetu yasingelidumu. Lakini mpaka unaona tunaendelea kuamiliana na rafiki zetu, tunaendelea kuamiliana na ndugu zetu, mapenzi baina yetu yanadumu na maisha yanakuwa mazuri, tunapata kutulia mioyo yetu, ni kwa sababu tunapotezea baadhi ya mambo, tunafanya kama hakujatokea kitu. Lakini tunatambua kwamba baadhi ya marafiki zetu hutufanyia khiana, hutusema vibaya, baadhi ya ndugu zetu hutufanyia mambo mabaya, hutusema vibaya, lakini tunapotezea. Ndio maisha yanakuwa mazuri na ndiyo mapenzi yanadumu. Lakini ukisema kila jambo ambalo linasemwa dhidi yako, kila kitendo ambacho kinafanywa dhidi yako na hakikukupendeza, unajibu kwa ukali na unachukua hatua kali na unakasirika, basi maisha yatakuwa magumu sana kwako, kwa sababu hautopita muda mrefu isipokuwa utasemwa, utatetwa wewe, hautopita muda mrefu utafanyiwa kitendo kibaya. Kuna baadhi ya mambo yapotezee, yaachie. Yale ambayo unahisi yatakudhuru madhara makubwa, yatakuvunjia heshima yako kiasi ya kwamba utaumia sana, utadhalilika, basi una haki ya kuitetea nafsi yako, una haki ya kutetea mali yako, una haki ya kutetea heshima yako. Lakini si kila jambo tena ukataka ujibu, au kila jambo tena uliweke moyoni na ulishughulikie sana. Ni muhimu sana kwa Muislamu kuwa na tabia ya ataghaful, kupotezea baadhi ya mambo. Tukisoma katika Qur'an kwenye suratu Yusuf, Nabiullah Yusuf wakati ameshapata nafasi, ni mtawala, ndugu zake wamekuja kutoka Kanaan, hawamjui kwamba ndo Yusuf. Akataka kumchukua ndugu yake Binyamin kwa ujanja, akamtilia pishi kwenye mkoba wake, kwenye mfuko wake, kwenye ule mzigo wake ambao wamechukua chakula ndani yake, ile mizigo yao. Kisha pakatangazwa kwamba ni nani aliyeiba pishi ya mheshimiwa. Basi angalia, wakati pishi ilipokutwa kwenye mkoba wa Binyamin, wale ndugu zake Yusuf wakasema kwamba qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Wakasema ikiwa Binyamin huyu kaiba pishi na ilhali hakuiba, isipokuwa Yusuf alimtilia tu ile pishi kusudi, alafu aseme ameiba ili apate amchukue ndugu yake akae naye pale Egypt. Sasa wale ndugu zake Yusuf wakasema ikiwa huyu Binyamin kaiba, basi ndugu yake pia alishawahi kuiba, kaka yake alishaiba hapo kabla, tangu na tangu kishaiba tayari ndugu yake huyu. Kwa hiyo huu ni wizi wa urithi, huyu ana tabia sawa na ndugu yake ambaye wanamkusudia Yusuf. Kumbe Yusuf mwenyewe ndo huyu sasa ambaye ni mtawala hapa, na anasikia vile wanavyosema, jinsi wanavyomsingizia uongo kwamba yeye alikuwa ni mwizi. Lakini Qur'ani inatuambiaje? Yusuf akalificha hilo na hakuwadhihirishia kwa kuambia, nyinyi mnasema mimi niliiba, ndo mimi Yusuf mwenyewe, mnanisingizia uongo, kumbe hamunijui, waongo sana nyinyi. Hakuambia hivyo, alifanya taghaful, alipotezea na wala hakuwakumbusha tena. Aliona hiki ni kitu kidogo sana kunisingizia mimi wizi, basi amna haja, basi nawaachia. Aliiba ndugu yake, ndio haya, basi hamna shida. Hakuwaonyesha kwamba ndugu mwenyewe ndo mimi mnayenisema, mnanisingizia uongo. Ataghaful, kughafilika, kupotezea baadhi ya mambo ili maisha yako yawe baridi na uishi vizuri. Basi baadhi ya mambo fanya kama hujayasikia, maneno mabaya yaliyosemwa dhidi yako fanya kama hujayasikia, baadhi ya vitendo vilivyofanywa dhidi yako vibaya fanya kama hujui chochote kinachoendelea. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anaeleza katika kitabu chake Madarijus Salikin, anasema akimnukuu Abu Ali ad-Daqqaq. Abu Ali ad-Daqqaq anatusimulia kisa cha bwana mmoja ambaye anaitwa Hatim al-Asam. Huyu Hatim al-Asam mmoja katika mazuhad, huyu ni zahid, ni mtu mcha Mungu, mwanachuoni mkubwa mashuhuri, anajulikana. Jina lake huyu ni Abu Abdirrahman Hatim ibn Unwan, jina lake ni Hatim ibn Unwan, lakini aliitwa Hatimul Asam, yani Hatimu Kiziwi, Hatim Kiziwi. Kwa nini aliitwa Hatim Kiziwi? Kisa chake sasa ndo anakisimulia Abu Ali ad-Daqqaq. Kuna mwanamke alikuja kwa Hatimul Asam kuuliza swali. Yule mwanamke alipokuja bila ya kukusudia, yule mwanamke akatokwa na upepo, na ule upepo ulipomtoka ukatoka na sauti. Sasa huyu mwanachuoni Hatim ibn Unwan aliposikia ile sauti ya yule mwanamke ambaye amekuja kuuliza, sauti ya upepo uliomtoka, ni jambo la kutia aibu. Unaona haya bila shaka ukitokwa na upepo mbele za watu, hasa watu wenye heshima. Sasa alichokifanya Hatimul Asam, akamwambia yule mwanamke, irfa'i sautik, hebu nyanyua sauti yako, sijasikia vizuri hilo swali lako, hiyo sauti yako ulioulizia swali sijaisikia vizuri. Lakini haikuwa ni sauti ya kuuliza swali, mwanamke bado alikuwa hajauliza swali, ile ni sauti ya upepo imemtoka kwa bahati mbaya yule mwanamke. Lakini Hatim ibn Unwan akamwambia, inua sauti yako ya swali nisikie vizuri, sijasikia vizuri. Kafanya nini? Taghaful, ili kumuokoa yule mwanamke na vile vile kumwekea heshima yake. Akafanya kama hajasikia, lakini alisikia. Yule mwanamke akafurahi na akasema kwamba hakusikia kile ambacho kilinitoka mimi pale. Ndio hapo akaitwa jina la Hatimul Asam, kwamba Hatim Kiziwi. Kwa nini kafanya taghaful? Jambo limetokea, lakini akafanya kama kwamba hajasikia. Pale unapofanya kuwa hujasikia kwenye jambo ambalo umeshalisikia, lakini kwa lengo la kutunza heshima au kwa lengo la kufanya yaache yapite, usije ukazuka ugomvi, unakuwa umefanya moja katika jambo muhimu sana, na ni moja katika jambo ambalo Muislamu anatakiwa awe nalo. Ndio maana utaona hata Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasimulia, khadamtu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, miaka 10. Anasema Anas, nilimtumikia Mtume miaka 10, lakini fama qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu wala li shay'in lam af'aluhu ala fa'altahu. Anasema Anas ibn Malik, miaka 10 niko ndani kwa Mtume, namwekea maji, namkatia mswaki, namfanyia hili, namfulia nguo, namtumikia, lakini hajawahi kuniambia kwenye jambo ambalo sikulifanya, kwa nini hukulifanya, au lile ambalo nilifanya hakuwahi kuniambia kwa nini umelifanya. Yani hajawahi kunikemea kwenye jambo ambalo sikulifanya akaniambia kwa nini hukulifanya, au jambo ambalo nililifanya kimakosa akaniambia kwa nini umelifanya hili, hajawahi kunikemea. Sasa angalia, miaka 10 yote Mtume hajawahi kumkemea Anas. Mtume alifanya taghaful, alipotezea baadhi ya mambo madogo madogo. Ili ndoa yako ipate salama, lazima uwe na taghaful. Kuna baadhi ya mambo yapotezea yanayopita baina yako na mwenzako. Ili familia yako, wewe na familia yako muishi vizuri, lazima ufanye taghaful, upotezee kwenye baadhi ya mambo ambayo yanapita baina yenu. Ili uishi na jamii yako vizuri, vile vile kuna baadhi ya mambo upotezee. Si kila jambo ulitia akilini, kila jambo ukataka ujibu, au kila kitendo ulichofanyiwa urevenge, ulipe kisasi. Anasimulia Ibn al-Athir kuhusu Salahuddin Ayyubi. Salahuddin Ayyubi alikuwa ni mmoja katika watawala mashuhuri waliofanya kazi kubwa pia kutetea Uislamu, rahimahullahu ta'ala. Siku moja mbele yake Salahuddin Ayyubi ni mheshimiwa, ana sharafu kubwa. Basi watu waligombana pale, wakalembeana viatu. Mmoja alomlembea viatu mwenzake kikamkosa, kikaja kikaanguka chini yake Salahuddin Ayyubi. Chini yake, yani na yeye kimemkosa vile vile, kimekuja kuanguka kile kiatu. Ni utovu wa adabu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa, mtu mwenye mamlaka na heshima kubwa, mnapigana mbele yake, mnalembeana viatu mpaka kimoja kinakuja kuanguka chini yake. Lakini kilipoanguka tu kile kiatu chini yake, alifanya nini? Alijifanya kugeuza uso wake kwengine, akimsemesha mtu mwingine, ili wale wajue kwamba yeye hakuona kile kitendo cha utovu wa adabu. Alitaka kufanya taghaful kwenye lile, apotezee. Hakutaka tena, kwa nini mnafanya hivi mbele ya mheshimiwa, mnanifanyia mie hivyo, hamna adabu na nini? Aliona hapa hakuna haja ya mimi kukasirika na kutoa masauti makali, bora nilipotezee, niliachie hili lipite tu. Wakati mwingine jifanye mjinga. Wanasema watu wenye hekima, laisa alghabiyu bisayidi qaumihi walakinna sayyida qaumihi almutaghabi.
Mtu mjinga si mheshimiwa, si bwana kwa watu wake, kwa jamii yake. Lakini bwana kwa jamii yake ni yule almutaghabi, mwenye kujifanya kwa mjinga. Si kwamba ni mjinga, lakini anajifanya tu kwenye baadhi ya mambo. Lazima ujifanye mjinga, ukubali kwamba ni mjinga, lakini si kwamba ni mjinga. Unaepusha shari, unaepusha mengi yasitokee. Kwa hiyo nasaha yangu ni kwamba katika jambo ambalo tunatakiwa Waislamu tuwe nalo, au tabia ambayo Waislamu tunatakiwa tuwe nayo, ni tabia ya ataghaful, kuachia baadhi ya mambo, kupotezea baadhi ya mambo ili maisha yawe mepesi na tusameheane. Manake unaliachia jambo wala hulifugi ili uje lipe kisasi, bali unaliachia, unalisamehe ili mambo yawe mepesi na maisha yaende vizuri. Hii ndio katika tabia ya Uislamu ambayo tumefundishwa sisi na Qur'ani pamoja na Sunna. Tunamwomba Allah aitengeneze mioyo yetu, aimarishe mapenzi baina yetu.